Welcome again kwa Dunia Ina Mambo TV. Like the video, share the video, subscribe the channel. Ya wafuasi wote, tumekuja tena part ingine kuanalyze mambo ya Ayub. Ayub ndio huyo hapo mnamuona amelala kwa hospitali, ako na director Jay pale, na hao nimeweka kando hapo wanaume watatu na mwanamke mmoja. Hao ni family, hao ni hao mandugu au madada ya jamaa anaitwa Ayub, au kwa shortcut ni family Ayub. Huyo kwanza ni brother yake mkubwa, yeye ndiye alikuwa anapiga simu. Iko siku moja alikuwa anapiga simu hata amewekwa director Jay ameweka, tumesikia pia anasema anaombea Ayub, pia anasema atakuja kumuona Ayub. Na iko siku ingine pia wakati Ayub alipomiss alipotea, alipigwa simu akasema bila mambo iko, tukasikia zote. Na hizo zote hatuku analyze kwa sababu tulikuwa na ngoja ngoja mambo yaendelee tujue tuna analyze kivipi. Kwa sababu mambo ya Ayub pale imeshafika, imefika mahali sasa Ayub sahii ameanza kusikia, Ayub sahii ameanza kupona pona. Hata tumemwona kwa kitanda leo akikuwa live, ako kama ako na covering, ana cover. Na zote unashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameunga mbingu na ardhi. Na all around tunasema kama familia yake bila unasema wako on their way, wanakuja Kenya kuwadumia kijana yao, kuwadumia familia yao, kuwadumia mtu yao. Ni mzuri sana kwa sababu Director Jay amefanya ile anaweza na bado anaendelea kufanya ile anaweza. Amemhudumia Ayub kwanza mwanzo, siku alikuja kwake siku ya kwanza kusema anataka afanyiwe hii leo test, na mpaka leo ako na yeye, hajamwacha. Na hiyo yote mtu akifanya mzuri unampongeza, na mtu akifanya vibaya unamkosoa, lakini mtu akifanya mzuri unampongeza. Usikuwe mtu ambaye hapongezi watu, na mtu akifanya makosa pia unamkosea, unamkosoa ndiye ajue amefanya makosa. So all and all tunampongeza Director Jay, ameinua jina ya Kenya juu, ameinua jina ya wanaume wa Kenya juu, ameinua tabia wa Kenya juu. Hata kama Boniface alitungusha kwa tabia zake, lakini Director Jay ameinua jina yetu juu, hajawacha Ayub. Hata kama si Mkenya hajamwacha. Ni jirani yetu, ni ndugu zetu kutoka Tanzania, lazima tuwapende, lazima tuwadumie. Kwa sababu gani? Leo ni Ayub amepata hizo kisa, leo ni Ayub nimepata hizo ajali, leo ni Ayub nimepata hii shida. Inaweza kuwa Mkenya yoyote au mtu yoyote pia apate hii tatizo nchi ya Tanzania na akutane na mtu amhudumie, aseme Wakenya walidumia ndugu yetu Ayubu, hata kama mimi sikujui, wacha nikudumie kwa sababu niliona kwa YouTube siku fulani niliona Director Jay amemhudumia Ayub, na Wakenya wote pia waliungana na Ayub, na Wakenya wote pia walimsupport Ayub. So hizo ndio unatakikana binadamu akuwe nayo. Ndugu zake wamesema watakuja. Yes, ndugu zake wamesema watakuja na tunawangoja. Kama watakuja wawili, watakuja watatu, watakuja wote, watakuja moja. Mmoja tu yeyote familia yao ambao atafika Kenya, hadumie ndugu yao, waone ndugu yao vile naenda, wasikie upande wa story, wasikie mambo, waone watoto wa ndugu yao. Hiyo itakuwa mzuri. Kwa sababu gani? Director Jay amejaribu uwezo wake ambao Mwenyezi Mungu amempea akafanya nao kazi. So tunangoja ama familia yao wakuje pia wachukue hatua ambao watachukua. Kama Ayub atapona mzuri, Ayub atafuatilia kesi yake au Ayub atawacha kesi yake, ni yeye tu Ayub mwenyewe, yeye ndio ataamua. Lakini mimi nikiona na vile natazama Ayub kwa roho yake safi, mimi najua akipona mzuri hiyo kesi atawacha, atatolea jamaa lawama, atasema hiyo kesi wacheni na wasamea, na mimi naenda na watoto wangu na wawacha na amani na nini. Najua Ayub atafanya hivyo kwa sababu ni mtu wa Mungu kwa roho yake pia, bila nimeona na matatizo zote imepitia na mangumu zote imepitia. Mimi najua kesi Ayub akapona atadrop a case. Watu wengi wanataka aendelee na kesi, lakini mimi najua Ayub atadrop hii kesi. Upende usipende, get my word and shika hiyo siku. Ayub yeye atadrop hii kesi, lakini watu wengi watapenda aendelee na hii kesi, lakini kwa roho yake safi atadrop hii kesi. Alafu ndugu zake pia watu wakuje waone ndugu yao, wadumie ndugu yao, wadumie kakao, ndio wajue vile mambo ilienda, ndio.
Wapate story full ndio wajue kila kitu na pia wajue Kenya na pia atusamee kwa tabia ambazo zilitokea. Ni hivyo tu ndo nasema. Like the video.